Serikali imezitaka taasisi za umma zinazoshughulikia viwango kushirikiana na kupunguza urasimu ili kurahisisha shughuli za uwekezaji nchini. Akifungua mkutano wa watendaji wakuu wa taasisi hizo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji Profesa Adolf Mkenda amesema urasimu unaongeza gharama za uwekezaji na hivyo umekuwa kikwazo kwa wawekezaji. Naye mkurugenzi wa upimaji wa ugenzi wa shirika la viwango nchini TBS Agnes Mnenei amesema suala la viwango linapewa kipaumbele katika utendaji wa taasisi zinazoshughulikia viwango ili kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini.
Walinde watu wanaofanya kazi kwa weledi wasiingiliwe na sisi kwa sababu ya kuwekewa shinikizo kutoka huku na kule, si ndio? Lakini haina maana kwamba hiyo ni leseni sasa ya kufanya kazi kwa mwelekeo wa kukomoa, na haina maana tubweteke, tusijiulize mara nyingi namna gani tunaweza tukapata kile kile tunachokitaka bila kuongeza mzigo kwa wafanyabiashara na wawekezaji.
Ile imetupa uhakika zaidi na imetupa confidence ya namna ya kuendelea kufanya kazi zetu kwa kutumia weledi na kwa kufanya, kwa sababu kazi zetu zingine za kitaalamu na maamuzi mengi yanayofanyika yanafanyika kwa kuangalia taaluma na yanafanyika pia kwa kuangalia sayansi na kuangalia zile facts ambazo ziko kwa kisayansi zaidi. Kwa hiyo inapotambulika hivyo katika level za juu za nchi inatusaidia sana sisi, kwa sababu hatuna namna nyingine ya kufanya zaidi ya kuangalia kwamba sayansi inasema nini.
Naam, basi mpaka kufikia hapa hatuna la ziada katika habari za uchumi na biashara tulizokuandalia kwa siku hii ya leo.